Karibu tena katika channel yako ya Jifunze Ufundi Machuzi TV. Usisahau ku like na comment na kusubscribe. Karibuni tena. Leo tumeletea DVD hii, kesi yake, yani utatazama jinsi gani ya kupima power volti zake na ufanyaji kwa kazi hizo voltage. Karibu tena katika mwendelezo wetu video zetu za Jifunze Ufundi. Karibu sana katika mwendelezo wa video zetu za Jifunze Ufundi. Mchambuzi wako ni Fundi Ali. Na leo tumeletea DVD ambayo ndo hii, na leo tutaangalia jinsi ya kazi za voltage kwenye hii power, kuanza kuingia mpaka kutoka. Fuatilia video zetu mwanzo mpaka mwisho ili upate elimu itakufaa mbele na wewe utaongeza kipato kwa njia halali zaidi. Karibu sana. Tutaangalia jinsi ya voltage ya kuingia input na output kwenye power yetu. Haya, sasa ndugu mtazamaji, tutaenda kufungua power yetu ambayo ndo hii. Tutaenda kuifungua kutoka katika bodi yake ili tuitoe nje na tuipime, tuelezee uzuri, tufundishane uzuri, na kidogo unachotakiwa wape na wenzio wapate elimu zaidi. Haya, ambayo ndo hii anakuona ndugu mtazamaji kwenye screen yako, utajifunza jinsi ya kupima voltage na kufanyaje kwa kazi. Kwanza tutaanza na hii input power. Input power inaingia volti 300 kwenye hii capacitor, kama unapata kuiona mtazamaji, ambayo hii inaingia volti 300, na hii AC inakuwa output mbele. Mbele kuna volti 5, unapata kuziona hapo zimechorwa volti 5, na hii ndio volti 5, na hii diode ndio volti 5 inaleta kwenye hii timer zetu ambazo hizi pin, na hii diode inatoa volti 12, na 12 hii inakuwa ni toa, nyingine inakuwa ni jumlisha, ambayo diode nyingine ndio hii hapa 12 na kazi yake. Haya, diode yetu hii hapa kazi yake inaenda kuswitch sauti kwenye AC, na kuswitch sauti kwenye AC, na hii nyingine hii ni volt 12, lakini pia inakuswitch sauti, yani hadi sauti itoke. Kama hizi tafeli kutokutoa moto, sauti haitapatikana kwenye DVD yetu. Na hii inakwenda kuwasha iwe kuwaka standby ni hii. Hii kazi yake ni standby. Na hichi auto cobra kazi yake ni kupunguza moto na kuzidisha. Kikifa moto unaenda ukazidi sana mbele, ikazidi sana hichi ikifa tayari. Na hii ndio AC yetu ambayo AC yetu ya power ambayo inasukuma moto mbele kwenye hii chupa yetu. Na hizi diode kazi yake zinaingiza AC, zinatoa DC, zinaingiza zinatoa hapa kwenye zinatoa capacitor. Capacitor na boost na inatoa mbele. Fuatilia video zetu utapata kujua yote, utapata kujua jinsi capacitor, boost ya capacitor na kazi za capacitor zaidi. Sasa tutapima moto wetu tulivyoelezea. Tutachukua mita yako, mita yetu ambayo ndio hii. Unapata kuona ndugu mtazamaji kwenye screen yako, katika sehemu ya voltage, volti 1000 DC. Unachukua na hii power yetu ambayo ndio hii, tutapima kwenye hii capacitor yetu. Tutatia umeme wetu, tushatia umeme hapo, atakuwa be careful zaidi kwa sababu umeme ni hatari. Kama unapata kuona kule kioo ni volt 333. AC inaingia, AC inaingia ngapi? AC ni 240. Kama unapata kuona umeme wetu, tutakuja kwenye volt zetu 200, tutapima zinazotoka mbele.
Mbele kutoka volti 4.8 za kuna kwa ile super yetu, na kuna volti 12, volti 10.5 ya sauti, na hii ile nyingine ambayo ndio hii 10.5 sauti. Kuunganisha napata volti 21.2. Hizo kazi zako na boost sauti, na hii ndio system yetu ya power ya DVD. Karibuni tena katika video zetu nyingine zinazofuata za Jifunze Ufundi. Usisahau kulike na comment na kusubscribe video zetu kila zinapokufikia, na unapo subscribe na kulike video yetu inapoitia na kufikia kwa haraka zaidi.